Kenya imenakili ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, huku kiwango cha maambukizi kikitimia asilimia 22.6. Nairobi bado inaongoza kwa idadi ya maambukizi, lakini maafisa wa matibabu huko Siaya wameelezea hisia kuhusu kuongezeka kwa maambukizi ya virusi hivyo katika sehemu hiyo, hasa miongoni mwa wale ambao hawajachanjwa, licha ya serikali kutimiza lengo lake la kuwachanja watu milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka jana. Kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo kunatoa haja ya kuimarisha kampeni ya kutoa chanjo kukabiliana na maambukizi hayo ya COVID-19.
Kenya imeendelea kushuhudia ongezeko la maambukizi ya COVID-19 kwa wiki kadhaa mfululizo. Hii leo watu 2402 wamebainishwa kuambukizwa ugonjwa huo kati ya watu 10,638 waliopimwa ugonjwa huo katika saa 24 zilizopita. Hii ikiwa ni kiwango cha asilimia 22.6 cha maambukizi. Na huku Wakenya wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi na kaunti zikitakiwa kuwa katika hali ya tahadhari, Nairobi imeongoza kwa idadi ya visa vipya vya maambukizi ikiwa na visa 1000, ikifuatwa na Siaya kwa visa 221, Uasin Gishu 160, Mombasa 108 na Nakuru 97. Wahudumu wa afya katika kaunti ya Siaya wana wasiwasi kufuatia idadi ya maambukizi inayoongezeka. Mshirikishi wa utoaji chanjo Joshua Ondiege amesema Siaya imekuwa ikinakili asilimia 50 ya visa vipya.
People were just mixing freely. People are not minding about the mask, the distancing.
Ondiege amesema wengi waliolazwa hospitalini ni wale ambao hawajapokea chanjo.
All the people that have died within our isolation wards, they are all people who have not gotten vaccine. And even most over 80% of the people who are admitted in the ward, they are people who have not gotten the vaccines. The rest of the other people, even if they get the infections, at least it's manageable, they are managed at home.
Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, Nairobi inaongoza kwa idadi ya watu waliopokea chanjo kamili ikiwa ni asilimia 34.5, ikifuatwa na Nyeri kwa asilimia 31.9, Laikipia 25.4, Kiambu asilimia 22.7 na Kakamega asilimia 19.8. Takwimu hizo vilevile zimebaini kwamba kaunti ya Tana River ndio iliyonakili idadi ndogo kabisa waliopokea chanjo kwa asilimia 3.6, ikifuatwa na Turkana kwa asilimia 4.4, Wajir asilimia 4.6, Narok asilimia 5.2 na Bomet asilimia 5.3. Wakati huo huo, chama cha matabibu nchini kimetoa wito wa kushughulikiwa kwa mapungufu katika ya sekta ya afya ili kusaidia kuafikia mpango wa bima ya matibabu kwa wote.
The following are some of the challenges that have been identified across. One is lack of well-defined and a long-term strategy on employment of healthcare workers. Two is poor health human resource management strategies and system. Three, inadequate health financing. Four, lack of comprehensive health workforce capacity development strategies. Five, short-term contractual engagement terms of employment for healthcare workers.
Ni vipi tutaweza kutengeneza system moja ambaye inaangalia welfare ya wafanyakazi wa afya wakiwa pamoja na ambapo hakuna disparities ama differences, kwa sababu unapata huku wamefutwa, huku kwingine walipwi mshahara.
Nancy Okware, Darubini.